Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kusubscribe, kutulike kwenye peji zetu zile za Instagram na kule TikTok, kule Twitter, kote huko tulike, andika maoni yako na sisi tutayasoma vizuri na kuyafanyia kazi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku hii ya leo tutaendelea na somo lile ambalo tulianza, somo ambalo linasema kwamba Step of Human Life, hatua za maisha ya mwanadamu. Na leo tunaingia hatua ya 8 ya maisha ya mwanadamu. Hatua ya 8 ya maisha ya mwanadamu. Tulishia hatua ya 7 ambayo inaitwa ni hatua ya ufunuo, Revelation Life. Kwa leo tunaingia kwenye hatua ya 8. Hatua ya 8 ni hatua inayoitwa Domain Life. Domain life. Kwa lugha tu ya Kiswahili ya kawaida sana ni maisha ya utawala au maisha ya kitawala. Maisha ya utawala au maisha ya kitawala. Kwa hiyo hatua ya 8 ya maisha ya mwanadamu ni mtu ambaye anaingia katika utawala au katika kutawala. Kwa hiyo anakuwa na maisha ya utawala. Maisha ya huyu mtu kabisa yanabadilika na kuingia katika maisha ya utawala. Na ndio maana niliwaambia katika hatua ile ya 7 ni hatua inayohusu ufunuo. Unafunuliwa nini? Unafunuliwa nini? Maana yake pale unabadilishiwa nafasi ili iweje? Ili uweze kuumba, ili uweje? Ili uweze kutengeneza, ili iweje? Ili uweze kuleta nini? Nini? Utawala. Ufunuo wote unaokuja, ufunuo wote unaokuja kwenye maisha yako, aidha ni katika ndoa yako ukapata ufunuo, katika uchumi ukapata ufunuo, katika biashara, katika kazi, katika huduma, kwenye taasisi, kwenye makampuni, kanisani, katika afya. Ukija ufunuo wote, lengo la huo ufunuo ni kutengeneza. Maana kuna mahali ambako kuna uharibifu au kuna mahali ambako hapako sawasawa. Kwa ufunuo unakuja kukuonyesha ni wapi unapaswa kutengeneza. Lakini muda mwingine utakuta labda hakuna matengenezo yoyote, kuna uumbaji unakuja. Kwa hiyo unafunuliwa ili uweze kuumba. Unafunuliwa kwamba hapa kuna mazingira mabaya ili uweze kuumba. Maana nikwambia hivi, hatua ile ya 7 unabadilishwa nafasi, unapewa roho ya malezi, unapewa moyo wa malezi. Aidha unakuwa baba au unakuwa baba kama ni mwanaume, unakuwa mama kama ni mwanamke, au unakuwa king, unakuwa mfalme, au unakuwa queen kwa akina mama. Kwa hiyo lazima unapewa hizo nafasi. Kwa nini unapewa hizo nafasi? Ni ili uwe na wasaa wa kutengeneza, uwe na fursa ya kutengeneza, uwe na fursa ya kuumba. Sasa ukishaumba, nini kinafuata? Inakuja sasa kwenye hatua ya 8, ambapo ndio hatua inaitwa domain life. Unaingia katika maisha ya kitawala au maisha ya utawala sasa. Kwa hiyo Mungu alituumba sisi wanadamu kwa malengo ya utawala. Hebu nikusomee kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 1, naomba nikusomee kuanzia mstari wa 24, nisome kwa haraka haraka. Mwanzo 1 mstari wa 24. Genesis chapter 1 verse 24. Anasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nayo wanyama wa kufugwa. Hapa nirudie. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi yake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 26 hadi 27. Angalia, hii ni siku ya sita. Siku ya sita inaanzia katika mstari ule wa 24 ambako Mungu alifanya uumbaji wa viumbe hai vyote. Viumbe hai vyote viliumbwa siku ya sita. Lakini ukianzia mstari ule wa 26, Mungu akamuumba mwanadamu, akamuumba mtu.
Na Mungu alivyoumba huyu mtu, mawazo ya Mungu yalikuwa ni huyu mtu aende akatawale. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume kwa kusudio moja tu, waende wakatawale. Kwa hiyo Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo ili uweze kujua kama wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni sura ya Mungu, lazima kwanza umjue Mungu ni nani. Bahati nzuri kuna video ambayo tumefanya ya mahubiri wakati nafanya huduma. Nafikiri ni video kama ya pili ya tatu, inaitwa Mungu ni Nani, inasema ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado hujaangalia video, shuka pale chini au andika Mungu ni nani, utaiona. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, kwa malengo ya mwanadamu huyu aende akatawale. Na kabisa aka mention, akataja akatawale nini. Akasema ndege wa angani, samaki wa baharini, kila kitambaacho. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba huyu mwanadamu aende akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na kila chenye kutambaa. Kwa hiyo viumbe hai vyote vinapaswa kutawaliwa na mwanadamu. Mwanadamu gani? Mke na mume, mwanaume na mwanamke. Hawa wawili ndio wanapaswa waende wakatawale. Ukienda mstari ule wa 29 anasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambaacho katika nchi chenye uhai, majani ya yote ya miche ndivyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo Mungu aliumba kila kitu na mpaka chakula cha mwanadamu. Na angalia hapa, anasema hivi, mwanadamu pia chakula chake kinatakiwa kiwe nini? Kiwe ni mbegu au matunda ambayo ndani yake na mbegu, lakini pia kiwe ni mboga zile za kundeni au miche. Kwa lugha rahisi, mwanadamu anatakiwa ale nafaka, ale mboga za majani, nafaka kwa maana ya mbegu, mahindi, choroko, mchele, vyakula hivyo ambazo ni mbegu. Lakini pia kwamba huyu pia anatakiwa ale miche kwa maana ya mboga hizi, mboga za majani, sijui mchicha, sijui Chinese, sijui sukuma wiki, yaani mboga za majani zile. Hivyo ndio vyakula vyake. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Ni ili kutengeneza utawala wa afya ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa tuache hapo. Tuache hapo. Kumbe tunajua kwamba kusudio la Mungu, Mungu alimkusudia mwanadamu atawale. Sasa watu wengi hawajui utawala ni nini, na hiki kitu kinawasumbua watu wengi sana. Unapoingia kwenye hatua ya saba ya utawala, ni hatua inayohusu kumiliki. Utawala maana yake ni miliki, kumiliki, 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 kumiliki kikombe, kumiliki mabakuli, kumiliki mashamba, kumiliki wanyama, kumiliki ndege, kumiliki sijui samaki wa baharini, yaani ni kumiliki chochote ambacho kiko juu ya uso wa dunia. Mwanadamu anatakiwa akimiliki. Kumiliki maana yake ni nini? Kumiliki maana yake ni kubinafsisha au ni ubinafsi. Yaani ukisikia mtu mbinafsi, mtu mbinafsi maana yake mtu huyo ni mtawala au ana roho ya kitawala au ana moyo wa kitawala. Kwa utawala ni ubinafsi au kubinafsisha. Nikimmilikisha mtu maana yake nambinafsisha kitu, kwamba kuanzia leo hii Biblia hii naikupa ni ya kwako, sio yangu tena, ni ya kwako. Kwa hiyo utawala maana yake ni kumiliki, ndio maana yake. Sasa unamiliki nini? Hiyo ni ishu nyingine. Sasa unamiliki nini ni ishu nyingine. Kwa hiyo kuna watu huku duniani wameitwa kwa ajili ya kumiliki mashamba, wengine wameitwa kwa ajili ya kumiliki wanyama, wengine wameitwa kwa ajili ya kumiliki ndege, wengine kumiliki bahari, wengine kumiliki vitambaavyo. Kila mtu amepewa kumiliki. Kila mtu amepewa kumiliki. Kwa kila mwanadamu anapaswa kujua kwamba Mungu amemuita ili amiliki kitu gani.
Uko hapa duniani kumiliki nini? Hatukuumbiwa ibada sisi. Ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo hapa, Adamu na Hawa walipokuwa katika bustani ya Edeni, angalia, kulikuwa hakuna pale, palikuwa hakuna ibada. Kulikuwa hakuna kusifu na kuabudu pale. Kulikuwa hakuna sadaka pale. Kulikuwa hamna pale. Sijui fungu la 10, zaka, zabihu, malimbuko, kulikuwa hakuna pale. Lakini baada ya kukosea ndio ibada zikaanza. Sababu tayari Mungu akawa ameondoka. Uwepo wa Mungu ukawa umeondoka, yani wameacha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ili kumpata Mungu basi inabidi watu waandae sadaka, dhabihu, madhabahu pale, ibada. Kwa hiyo ibada ni kwa ajili ya kurejesha Eden kwa mwanadamu. Lakini mwanzoni mambo haya yalikuwa hayapo. Kwa hiyo Mungu, purpose ya kwanza ya Mungu kwa wanadamu ni wakamiliki. Ndio maana nawaambia Wakristo mpaka leo hii, hasa sasa huduma ya Kristo, kwamba hakikisha wewe mtoto wa huduma ya Kristo, wewe unaoamini Mungu kwa kupitia Yesu Kristo, hakikisha kwenye hii dunia kuna mambo, kuna vitu unamiliki. Make sure unamiliki. Hakikisha unamiliki. Unadharauliwa, watu wanakudharau kwa sababu huna unachomiliki. Watu wanakutukana, wanakuongea vibaya kwa sababu huna unachomiliki. Okay, kuna mwingine kabisa labda kweli kabisa amepewa kumiliki, anamiliki vibaya. Pia ukimiliki vibaya ndiyo matatizo yanaanzia hapa. Matatizo yote unayoona huku duniani yanasababishwa na watu kumiliki vibaya au kumiliki yale ambayo hawakupaswa kuyamiliki. Na ndiyo maana miliki ya kwanza ambayo Mungu alitengeneza kwa mwanadamu ni ndoa, mahusiano baina ya mke na mume, hawa wawili hawa. Hawa wawili. Kwa hiyo mume akaambiwa aongoze, awe ndio senior. Afu mke akaambiwa umsaidie Adam kumiliki. Kwa mwanamke unapoolewa na mwanaume unakwenda kusaidia kazi za mwanaume. Kama mimi ni mkulima hapa, nikaenda nikaoa, manake mama akija kwangu anatakiwa aje anisaidie katika shughuli zangu za kilimo, sio shughuli nyingine, za kilimo. Kwa hiyo anakuja tunasaidiana kumiliki. Mungu ameweka hawa watu ili kumiliki. Kumiliki manake ni kubinafsisha kitu kiwe ni cha kwenu, na ili kiwe cha kwenu manake mtakisimamia, mtakihudumia, mtakitunza, mtakifaidisha. Yaani kuna zile principles za kumiliki zile zote pale ziwepo. Zote ziwepo. Leo hii angalia, watu wengi wanakosea wapi kwenye kumiliki. Ukishindwa kuimiliki afya yako, magonjwa yatakuandama. Yaani ukifeli tu kuimiliki afya yako, magonjwa yatakuandama. Maana ukimiliki chakula ambacho ni miche, ambacho ni matunda, ambacho ni mboga za majani, ndio miche hiyo. Ukimiliki hivyo alafu ukavitumia hivyo, maana yake utakuwa na afya njema. Unazaliwa mpaka unakufa huumwi. Kwa sababu gani? Unamiliki vitu vyema. Unamiliki nini ndani yako? Na umiliki hauanzii nje, unaanzia ndani. Ndio maana baada ya somo hili nitakuja nifundishe spiritual classes, madarasa ya kiroho. Nitafundisha madarasa ya kiroho na yenyewe kule yako 9. Nitafundisha yote, darasa la kwanza la kiroho mpaka la 9. Watu ambao kiroho wako la kwanza wakoje? Watu ambao kiroho wako class 2 wakoje? Nitafundisha kule vizuri tu na utanielewa. Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anataka watu waishi kiroho. Sasa kiroho pia kule kuna class. Jamani, madarasa hata mbinguni yapo. Yaani class hizi hata mbinguni zipo. Kule mbinguni kuna kiti cha enzi, alafu kuna wazee 24, alafu kuna wenye uhai wa 4, alafu kuna jeshi, alafu kuna madhabahu. Kote kule ni level zile. Kwa hiyo mambo haya mbinguni pia yapo. Bwana asifiwe sana. Unamiliki nini? Mungu anaamua leo hii labda uingie mahali fulani. Mungu anapokuingiza katika eneo jipya, ujue kuna kitu kwenye hilo eneo umepewa kumiliki, ni ujue sasa. Ujue pale nini ambacho umeenda pale kumiliki. You must know, lazima ujue. Ukishindwa kumiliki afya yako, magonjwa yatakuandama. Ukishindwa kumiliki rasilimali Mungu alizokupa zinapotea zote, unakuwa masikini. Ukishindwa kumiliki fahamu zako, Zinapotea zote, unakuwa mjinga, unakuwa mpumbavu, unakuwa stupid. Kwa nini? Umeshindwa kumiliki fahamu zako. Ukishindwa kumiliki mwenendo wako, yani hivyo hivyo uharibifu utakuwa mwingi sana. Yaani ukishindwa kumiliki chochote Mungu alichokupa kinakwenda kupotea. Kinakwenda kupotea. Ukishindwa kumiliki biashara yako inapotea. Ukishindwa kumiliki ndoa inapotea. Ukishindwa kumiliki mume wako au mke wako unapotea. Maana pia naongea huku kwamba anaambiwa Hawa kwamba na tamaa yako itakuwa juu ya mume wako na mume wako atakutawala. Atakutawala. Maanake sifa ya kwanza ya mwanaume kujua kwamba umeoa ni umtawale mke wako, umiliki mke wako. Kwa hiyo ukishindwa kumiliki mke wako atapotea. Na wewe mwanamke ukishindwa kumsaidia mume wako ndoa inaharibika. Mke amsaidie mume, mume amiliki mke. Ndio principle, hizo ndio principle za Biblia. Biblia ndio inasema hivyo. Mimi huwaga sichukui bla bla za watu, sichukui bla bla za watumishi. Sichukuagi hizo mimi. Mimi nachukua kitu ambacho ni genuine, kimetoka kwenye Biblia hapa. Mimi ni Mkristo. I am a Christian. Kwa hiyo jambo la kwanza naangalia maandiko yanasemaje. Utanijia hapa Mungu amenifunulia 1 2 3, sawa. Tufungue maandiko. Ndio maana chujio la kwanza la ufunuo wowote Biblia, Bible, Biblia hii, Bible. Mungu ameniambia, sawa, umeambiwa. Biblia inasemaje kuhusu huo ujumbe ulioleta? Kwa hiyo nitaupitisha hapa. Kwa hiyo nitaupitisha hapa. Kwa hiyo nikishapitisha hapa kimaandiko, okay, hapa ni sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu zipi? Kwa sababu mimi nipo kwenye domain life. Huniumbishi kabisa, huniumbishi. Leo hii angalia, Wakristo wengi wanapotea sana. Kwa sababu gani? Wanadanganywa. Kwa nini? Hawajui Biblia, hawajui. Niwaambie hivi, hata kama kuna ndoto yoyote umeota, jambo la kwanza kabla hujafanyia kazi hiyo ndoto, iverify kwenye Biblia, maandiko yanasemaje. Ndio maana ndoto yoyote unapaswa uitafsiri kibibilia. Kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa kumiliki. Mungu, na hawa ambao wameandika Biblia ni wazee wetu. Ndio, ni watumishi wa Mungu ambao ni masinia. Ndio Mungu amewaongoza kutuandikia hiki kitu. Na kama waona kifai, basi fanyia uchunguzi Biblia, ifanyie utafiti. Itafiti Biblia hii alafu uone, je, kinachoongelewa huku, je, kinakosewa? Ndio. Alafu uone, mimi hata Biblia hii nimeitafiti Biblia hii na pia nimeisomea, nimesoma, nimekaa chuoni, nikasoma Biblia, nikaielewa vizuri. Kwa hiyo siongei hapa kwa kubahatisha. Principles za ndoa zinasema hivyo. Mume amiliki mke, mke amsaidie mume. Ndio principle. Leo hii angalia, mwanamke anamkalia mume wake kichwani. Alafu eti huyu mtu anataka maendeleo. Hamna. Ukimkalia mwanaume kichwani sawa utafanikiwa, lakini familia hiyo haiendi popote. Kwa nini umemkalia kichwani? Toka hapo kichwani, toka hapo, mwachie atembee mwenyewe. Ndio. Ndio. Leo hii angalia. Acha tu. Okay, tuache huko. Tuendelee mbele. Kwa hiyo Mungu ametuumba tumiliki. Chochote kinachokuja mbele yako unapaswa kudominate. Unapaswa kudominate. Sasa kwa nini Mungu ameweka kumiliki? Kwa nini? Kwa nini Mungu ameweka hii kumiliki? Ni kwa sababu Mungu anataka utukufu wake uje duniani. Yaani dunia iwe kama mbinguni, watu waishi vizuri, watu waishi kwa raha, watu waishi kwa furaha, kwa kuburudika, kwa kustarehe, watu wafurahie maisha. Ndio maana Mungu akaweka hichi kitu. Kwa nini? Mungu pale aliko kule anaishi vizuri. Lakini lingine Mungu ana expand, yani Mungu anatanua wigo wake wa kiutawala. Yaani Mungu anaongeza wigo wa utawala. Ulimwengu ni infinity. Ulimwengu ni hauna mipaka, hauna mwisho. Hauna mwisho, kwamba mwisho ni hapa, hauna mwisho. Kwa hiyo Mungu ana expand, anaongeza utawala wake. Kwa hiyo akaona okay, na dunia hii. Kwa dunia hii Mungu akaiumba, alafu ndio akaongeza.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie sasa utawala unaletwa na nini? Utawala unaletwa na nini? Utawala unaletwa na nini? Hebu tuangalie. Jambo la kwanza ambalo linaleta utawala ni uumbaji. Yaani wewe ili uwe mtawala au utawale pamoja na Mungu, lazima na wewe uwe ni muumbaji. Ndio maana sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kama Mungu ni muumbaji, Mungu huyu huyu tena anategemea na sisi tuumbe. Kwa hiyo ili uweze kutawala, hautawali kwa maneno, unatawala kwa kuumba. Ziko njia kuu ziko mbili, ingawa kuna zingine kama tatu zingine, kama tano hivi, lakini kubwa ni mbili. Lakini hebu tu kwa leo tu nikwambie tu hizi mbili, alafu hizo zingine huko mbele nitaziongea. Kwa hiyo ili uweze kumiliki chochote, kaumbe, umba. Umba, fanya uumbaji. Ukiumba utamiliki. Chochote ambacho umeumba ni cha kwako. Okay, haya makaratasi haya au hii Biblia hii, kama hii Biblia hii mimi ndio nimeiumba, ni ya kwangu. Kwa hiyo nitampa mtu ambaye mimi nimependa kumpa au nimejisikia kumpa. Why? Ni ya kwangu na sipangiwi, kwa sababu ni ya kwangu hii. Kama Biblia hii mimi ndio niliyoiumba, kwa hiyo ni yangu. Kama hii glasi hapa hii, kama mimi ndio nimeumba hii glasi, basi glasi hii ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine, ni yangu. Why? Mimi ndio niliumba hii glasi. Chochote ambacho unakiumba ni cha kwako, ni chako. Na kama ni chako, una wajibu wa kusimamia. Kwa njia ya kwanza ya kutawala, lazima uumbe. Ili uweze kutawala mtaa, umba kitu kwenye huo mtaa. Umba kitu kwenye hiyo nchi. Kama shida yako wewe ni hii nchi uitawale, umba kitu kwenye hii nchi. Kama unataka utawale dunia, umba kitu kwenye dunia. Umba, fanya uumbaji. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ya gharama, kugharamikia. Ili uweze kumiliki chochote, lazima uingie cost, lazima uingie gharama. Na ndiyo maana wakati Mungu ana mpango wa kuleta umasihi duniani, Ukristo duniani, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwenye kitabu kile cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu mwana hakuja kuhukumu, bali wale ulimwengu uokolewe kwa yeye. Maana yake Mungu alimtoa mwanaye ambaye ni Yesu Kristo ili aje aokoe ulimwengu. Ndio maana Yesu alipokuja hapa duniani akasema hivi, ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo Yesu alikuja kuleta ufalme, amekuja kuleta utawala. Amekuja kuleta utawala. Kwa nini? Kwa sababu hapo mwanzoni kulikuwa na tawala za kidini ambazo zinazuia Mungu asiingie ndani ya watu. Kulikuwa na Mafarisayo, Masadukayo, walimu wa sheria wamekaa wanapanga jinsi ambavyo wao wanataka. Azifu wao hii dunia ndio wao wameumba wao. Azifu hawa watu wao ndio wameumba. Kwa hiyo wanajiwekea tu maprinciple ambayo hayana maana. Watu wale hivi, watu wale nyama, wale sijui nguruwe, wale sijui kitu gani. Watu wanapanga panga tu. Kwa hiyo Mungu kwa kuyaona haya, tunaona hii system hii lazima ivunjwe. Na ivunjaje? Nimpeleke Yesu, Yesu apeleke utawala mwingine. Ndio maana Ukristo sio dini, Ukristo ni kingdom, ni ufalme. Ukristo ni utawala, ni domain ile. Sasa Mungu alifanyaje, aliwekaje Ukristo leo hii katika dini za leo ambazo zinaongoza kuwa na watu wengi? Ya kwanza kabisa ni Ukristo, Christian. Lakini huu Kristo haujakaa hivi hivi. Kuna gharama watu walitoa. Mfano Yesu anajua fika huu Kristo ili ukae lazima nikalipe gharama ya kumwaga damu, niwe kafara. Mimi nikawe ndo mbuzi ya kafara. Yesu akaja akafa hapa duniani, akalipa gharama, anapigwa Yesu, anadharauliwa, temewa mate, anasulubiwa na kufa kwa ajili ya nini? Utawala uingie. Kwa hiyo gharama yoyote yoyote ile inatengeneza utawala. Gharama yoyote inatengeneza miliki. Kwa hiyo Yesu alikuja kuwakomboa watu, kuwarudisha kwenye miliki ya Yesu, miliki ya Mungu. Kwa hiyo Ukristo ni kuwachukua, ni kuwarejesha watu kwenye miliki ya Mungu, wamilikiwe na Mungu, sio na dini. Kuna watu leo hii wanatii dini kuliko Mungu. Wapo. Mtu yuko radhi kumkosea Mungu lakini asikosee dini. Sasa huo ujinga huo ndio Yesu alikuja hapa akaja kuondoa, akaja kuufuta. Ndio maana Ukristo utadumu milele na milele mpaka mwisho wa dunia, hautatoka. Ingawa ndio kuna watu ambao wanapambana, wengine wanabadilisha mpaka Biblia hii, na wasikiza kwenye huku YouTube huku kabisa wanabadilisha mpaka maandiko, wanapindisha pindisha hivi, lakini hata iweje haitoki ile, haitoki, kwa sababu kosti ya Ukristo ilikuwa ni damu. Okay, tuache hiyo. Kwa lugha rahisi, ukitaka kumiliki chochote, yani kuwa na uhakika, lazima uingie kosti, lazima uingie gharama. Ukitaka kumtawala mke wako, wewe baba, wewe mwanaume, hakikisha unaingia kosti za kumhudumia, za kumjali, anakula nini, anavaa nini, anaishi, afya yake imekaaje. Yani wewe unaingia kosti zote, huyo anakuwa kwenye miliki yako. Lakini leo hii kuna wanaume stupid, hawagharamii wake zao, hawana muda na wake zao, yani hawana time kabisa. Yani hajui mama, hajui mtu anaumwa, hajui mtu yani he don't know. Alafu eti anataka miliki. Umiliki hapo hakuna. Mwingine ni mama kabisa, hamsaidii mume wake kwa chochote, kwa chochote. Alafu eti anataka eti huyu mume awe ni mume wake. Haiwezekani. Atakuwa mume wa wengine, si wa kwako. Kwa sababu gani? Haumsaidii. Ni principle, ni kanuni, ni formula imewekwa. Watu wanaongea eti ndoa haina formula. Ndoa ina formula, ina formula. Ndio maana inafungiwa kanisani, madhabahuni. Kuna formula. Formula ni ipi? Sikiliza. Wewe mama, ili umiliki huyu jamaa huyu, msaidie. Msaidie mambo yake. Wewe baba, ili umiliki huyu mama huyu, sikiliza, mhudumie. Garamika. Garamikia mambo yake. Kuna wakati mwingine baba, muda mwingine kabisa unaweza ukamsupport mke wako hata kwenye makosa. Support tu, hata wewe hichi kitu hapa anakosea na mtu ameng'ang'ania, support. Support. Why? Miliki yako ile. Miliki. Watu hawajui kumiliki, watu hawajui kumiliki. People they don't know how to dominate. Hawajui jinsi ya kudominate. Watu hawajui. Wakristo wengi hawajui kudominate, hawajui kutawala, hawajui. Tuna mpaka wachungaji, maaskofu, manabii, mitume na ni wa Mungu, lakini hawajui kudominate. Hawajui. Juzi nimesikia hapa mtumishi mmoja wa Mungu hapa. Wa Mungu hapa, wapo KKT hapo, wapi hapa Dar es Salaam hapo. Anakwenda kusifia watu wa domeni nyingine. Watoto sijui wa Kiislamu wao ni wazuri sana. Wewe upo kwenye domeni ipi wewe? Sikiliza, mimi leo hii naongea hapa. Mwanangu hata kama akiwa ni mpuzi kiasi gani, hata akiwa ni stupid kwa kiwango gani, alafu najua fika watoto wa huyu ndugu wanachukia watoto wangu, watoto wangu hawapendi. Kwa siwezi kusifia watoto wa yule ambaye wanamchukia mwanangu. Najua fika mwanangu ni stupid, ni kweli, sikatai. Lakini hainipi sababu ya kwenda kusifia mtoto anayechukia mwanangu. Hainipi. Nitakaa kimya. Sana sana tu nitafanya juu chini, mwanangu huyu nimrekebishe awe perfect, awe mwema. Principle inasema hivyo. Ni principle, ni kanuni, ni formula hii. Kaenda kusifia kule, kainua ugomvi. Alafu ni mchungaji mkubwa, ana PhD, doctor, PhD, na hajui domain hizi zinatembeaje. Watu kule wanaandamana, eti Wakristo kabisa na mabango wanaandamana. Umeona wapi hii kitu? Why? Baba yao hajui jinsi ya kumiliki. Hajui, pastor hajui kumiliki. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Yesu mwenyewe, nisikilize vizuri, Yesu alikuja kulipa gharama kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndio maana kwenye Yohana 1 ukianzia mstari wa 11 hadi 12 nasema hivi, alikuja kwa ajili ya walio wake, na walio wake walimkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli. Israeli wakamkataa. Lakini kuna wakina sisi African people sisi wa Afrika tukamwambia Yesu njoo, achana na hawa Wayahudi wamekukataa, njoo kwetu. Sisi tunajua thamani wako, tunajua gharama zako, njoo kwetu Yesu, come, njoo kwetu. Sisi tukampokea, tukageuzwa, tukawa watoto wa Mungu. Na Yesu akasema hivi, ufalme huu umeondolewa kwao, umeenda kwa mataifa. Yaani Ukristo huu umeondolewa Israeli, umeenda wapi? Umekuja kwetu sisi Afrika, wa Afrika, watu ambao sio Waisraeli, mataifa. Sisi umekuja kwetu. Kwa hiyo Yesu akaachana kabisa na kushughulika na mambo ya Kiisraeli, akaacha kabisa, akaanza kudili na domain yake. Yesu, Jesus, Yesu Kristo. Yesu alikuwa anaombea watu, makundi ya watu 5,000, wanaume 5,000, bado wanawake, bado watoto, anaombea. Baadaye Yesu akaja akaacha, kaona naombea watu 5,000, alafu wote hawa si wangu, wote hawa si wangu, hawa nasaidia hawa wote hawa, lakini wote hawa si wangu. Walio wangu ni hawa wanafunzi 12 na wale 70 waliofanya. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa 82. Akadili na watu 82 peke yake, wengine wote akaacha. Why? Yesu alifika hatua ya 8 ambayo ni domain life, anashughulika na mambo yake peke yake, peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jamani, hizi ni prince anayeongea hapa, yapo kwenye Biblia, maandiko yasomeni Biblia. Domain life iko huku, maisha ya utawala yako huku. Anaongea Yesu. Yesu anafuata na mama ambaye ni Msamaria, ana mwanae kule nyumbani, ana pepo. Anambia Yesu, inaomba tu twende ukaombee mwanangu, ana pepo. Yesu anamjibu, simpi mbwa chakula ya watoto. Kwamba wewe Msamaria, wewe sio wa kwangu, wewe sio wangu. Mfate senior ambaye anakuongoza wewe, wewe sio kwangu wewe, kwa hiyo sikuombei. Ile mama akazidi kushuka, lakini kweli kabisa hata mbwa basi hula makombo ya bwana wake. Yesu aliona moyo wa yule mama, ikabidi amuombee sasa. Ambaye nenda nyumbani utakuta mtoto amepona. Kwa sababu gani? Mama yule aliamua kuingia kwenye domain ya Yesu. Alivyoingia tu basi mtoto kule akakombolewa. Sikiliza, Mungu akikusaidia ukafika hatua ya 8 ya maisha, shughulika na mambo yako, usishughulike na mambo yasiyokuhusu. Usishughulike na mambo yasiyokuwa ya kwako, shughulika na ya kwako. Narudia, shughulika na ya kwako. Ni principle. Mama Samia Suluhu, rais wa Tanzania, hawezi shughulika na mambo ya Marekani, hawezi. Ni principle. Hawezi shughulika na mambo ya Kenya, hawezi shughulika na mambo ya Uganda. Mama Samia huyu hawezi. Ni principle. Anatakiwa ashughulikie mambo ya Watanzania, maana Watanzania ni wa kwake kwa sasa hivi, kapewa kumiliki. Kwa hiyo Mama Samia yeye ambacho anafanya, analipa gharama kwa Watanzania. Watanzania hawa hawa watamuongea vibaya, inabidi avumilie. Kwa nini? Watu wake. Muda mwingine pia wataongea vibaya. Juzi hapa aliongea kwenye mkutano ule wa ulikuwa nafikiri ni wa vyama vya kisiasa, kwamba mimi kuna muda nitasema vibaya, nitavumilia. Ni kweli analipa gharama kwa sababu ni watu wake, ni watoto wake hawa, ni watu wake. Kwa hiyo anafaa kulipa gharama kwa sababu gani? Ni watu wake. Watamwongea vibaya kwake ni sawa. Why? Wanangu hawa, wanangu. Shughulika na domaini yako. Shughulika. Wewe ni Mkristo, shughulika na Ukristo wako. Wewe ni Muislamu, shughulika na Uislamu wako. Wewe ni Mbuda, shughulika na Buddhism wako. Rastafari, shughulika na urasta wako. Yaani shughulikia domain yako. Ni principle, hizi ni principle. Sisi watu wa huduma ya Kristo tunashughulika na watu wa huduma ya Kristo peke yao.
Ukiona naenda shughulikia watu ambao sio huduma ya Kristo, maana yake lengo langu, nia na madhumuni nimfanye kuwa mtoto wa huduma ya Kristo. Basi ndio lengo. Nikiona huelekei na kuacha kabisa, sishughuliki. Silipi, mimi silipi nguvu zangu, akili zangu, mawazo yangu, na kaa naumia for nothing. Hamna. Hakuna mtu anafanya kazi za hasara. Juzi hapa nikaangalia mtumishi mmoja wa Mungu hapa Arusha. Ni nabii mmoja hapo tu mkubwa hapa Arusha yuko. Nikaona kabisa ndio anasaidia watu. Kwa wanaosaidiwa ni vizuri. Kwake yeye anapoteza. Kwake yeye amepoteza. Why? Anatakiwa ashughulike na domain yake. Ashughulike na domain yake. Mali ambazo ako nazo anatakiwa azifanyie kazi kwa ajili ya domain yake, kwa ajili ya utawala Mungu aliyompa. Mungu amempa watu, kampa ministry kubwa nzuri yenye baraka. Anaacha kushughulika pale, anashughulikia watu wengine ambao hawapo kwenye domain yake. Makosa. Kwa sababu bado mtu hujawa kiongozi wa kitaifa, hujawa. Okay. Naongea hivi. Okay. Tuongee hivi tu kwa urahisi sana. Kwa mfano tu, zile mali angechukua wataalamu ambao labda wanajua kufanya investment. Akachukua wataalamu, akawalipa fedha, wakaenda kwenye ile taasisi yake, alafu wakafundisha watu wake, au wakaunda vikundi vya watu ambao ni potential, wakachuja, wakachukua watu ambao ni potential, alafu wakachukua watu, zile hela ambazo anatotoa hovyo hovyo mtaani, akalipa hao watu, wakaenda wakatrain wale watu, alafu hao watu wakaenda wakaanzisha kitu. Asili huduma ingekuwa mbali mbali mno. Lakini sio ya leo. Anakuja huyo leo hii anakuwa chawa, unampa hela. Piga milioni 3, piga milioni 5, piga milioni 10, piga milioni ngapi sijui hizo. Makosa ya kiutawala. Hata Yesu alifanya hivi hivi, akasema msiweke lulu zenu, msiweke lulu wapi? Miguuni pa nguruwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu habari ya domain life, ni maisha ya kitawala. Maisha ya kitawala yakoje? Ni maisha ambayo wewe mwanadamu, wewe baba, wewe mama, wewe kijana unajishughulisha na mambo yanayokuhusu peke yake. Peke yake. Haujishughulishi na mambo yasiyokuhusu. Unajishughulisha na mambo yako. Kuna mengine yanakuhusu lakini sio yako, yaache. Narudia. Kuna mengine yanakuhusu lakini si yako, yaache. Jishughulishe na mambo yako. Jishughulishe na nchi yako. Jishughulishe na taifa lako. Kama wewe unaishi hapa Arusha, jishughulishe na Arusha peke yake basi. Unaishi Dar es Salaam, jishughulishe na Dar basi. Unaishi Kilimanjaro, jishughulishe na Kilimanjaro. Unaishi Mbeya, jishughulishe na Mbeya, achana na Arusha. Mungu amekuweka pale Mbeya. Kwa sababu gani? Kuna mambo Mungu anataka ufanye pale Mbeya, sio Arusha, pale Mbeya. Ndio maana umeweka pale Mbeya. Kiongozi wa mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa UN anashughulika na dunia kwa sababu ni ya kwake. Lakini rais wa nchi anashughulika na nchi yake. Simple. Sasa watu hawajui nafasi zao. Hawajui, watu hawajui. Shida kila siku zinaingia kwenye makanisa huku, kwenye mahuduma huku, kwenye familia, mitaani, matatizo. Matatizo. Mtoto anataka kuwa baba. Wewe una adabu kweli wewe? Mtoto anataka kuwa baba, hujawa baba bado. Mwingine anaongea mahali utafikiria yeye ndio rais wa hii nchi. Wewe. Mwingine anaongea yani, Bwana asifiwe sana. Ndio maana domain life, watu ambao wapo ngazi hii hukuti wanafanya vitu vya hovyo hovyo hata siku moja. Hukuti. Humkuti mtu mahali ambako si pake. Hukuti. Na ukimwona mtu amekaa mahali ambako si pake, ujue ameenda kuokoa huyu. Kaenda pale kufanya wokovu pale. Sababu lengo la ufunuo ni kuokoa. Ujue ukiona ameenda pale, ameenda kuokoa ili iweje amiliki. Amiliki. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana hata mtu wa Mungu labda akaenda akawa rais wa nchi, maana yake atafanya watu wote wawe wa Mungu. Mliona kwa Magufuli, rais ambaye ametondoka, alivyokuwa tu president, jambo la kwanza ni kufanya watu wote kuwa wa Mungu wote, ni kuomba tu, mniombee jamani, mniombee kazi hii, mniombee, ombeni sijui mvua, ombeni kuna nzige wanakuja, fukuzeni, ombeni. Kwa nini? Ukishakuwa mtu wa Mungu alafu ukaingia, utawafanya wale watu wote pale wawe ni wa Mungu. Na ndio maana leo hii tukiwa na wakuu wa mikoa washirikina, wachawi, ujue fika taifa liko kwenye mikono ya giza. Kaa ukijua, yani kaa ukijua. Ukipata wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge wacha Mungu, taifa liko mikononi mwa Mungu, usijidanganye. Ukipata mchungaji ambaye ni mshirikina, kanisa liko chini ya uchawi, usijidanganye, usijitie moyo. Ndio. Ukipata baba ambaye anakesha kwa waganga wa kienyeji, yani mchawi mshirikina, ujue familia nzima iko mikononi mwa uchawi. Ukikuta mzee wa ukoo mchawi mshirikina, ujue ukoo mzima ule umeshikiliwa kichawi. Ndio maana kuna watu ambao leo hii wana mateso, wana shida kwa sababu kwenye ukoo wao baba yao au babu yao alikuwa amefanya kafara, amelipa gharama za kipepo. Kwa hiyo ile nguvu inapita mpaka kwa wajukuu. Kwa nini? Huu ukoo uko chini ya uchawi. Kwa sababu gani? Kiongozi wao wa ukoo, senior wao, ameenda kulipa gharama za kichawi, ametolea sadaka mizimu kabisa. Mimi ndio maana mimi hata kama wewe ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, unafanya matambiko, mimi nakaa mbali na wewe kabisa. I stay away from you. Kwa sababu gani? Mimi sipo kwenye hiyo domain, sipo huko. Sipo kwenye domain za matambiko. Mimi nipo kwenye domain of light. Nipo kwenye utawala wa nuru. Kwa ukiniletea uchawi hapo, ushirikina, utafanya mwenyewe. Sijui, sifanyagi hivyo vitu mimi hata mara moja. Haleluya. Kwa hiyo na wewe pia unapaswa kuwa hivyo hivyo. Lazima ujue uko domain ipi. Upo kwenye utawala upi. Jua, jishughulishe na utawala wako. Kama wewe ni Mkristo, jishughulishe na Ukristo. Kama wewe umeokoka, jishughulishe na wokovu. Mungu atakuinua. Huyu huyu Mkristo, huyu huyu baniani, huyu huyu Mkristo, huyu huyu nani hawa wanaitwa hawa? Hawa nani hawa? Hawa wanaitwa wapagani. Ni Mkristo lakini ndani yake kuna upagani ndani yake. Au kama haiendi. Ndio pale mtu anastaki. Haendi, hapandi, hashuki. Yuko pale pale amestaki, hasogei. Kwa nini? Amechanganya vitu. Kaingiza domain ambayo sio ya kwake. Kaingiza utawala ambao sio wa kwake. Domain. Kama Mungu amekupa nyumba, jishughulishe na nyumba yako, ifanye nyumba yako kuwa nzuri. Anza kuitengeneza nyumba yako kuwa nzuri. Mungu amekupa watoto, tengeneza mtoto wako awe mwema, awe mzuri, awe mfano wa kuigwa. Baada ya hapo ndio wafuate watoto wengine. Yaani wako ndio au wa kwanza. Wa wengine baadaye ndio wafuate. Maliza kwanza kwako, akae sawa sawa, alafu ndio uende kwa wengine. Ndio maandiko anasema hivi kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Maana yake kama hauipendi nafsi yako, utampendaje jirani yako? Kama Mungu usiyemuona, eti nampenda Mungu ambaye haumuoni, alafu jirani yako pale unamchukia. Huyu Mungu, je, huyu Mungu ambaye humuoni unampendaje? Maana jambo la kwanza unapaswa kuanza kuipenda nafsi yako kwanza, alafu umpende jirani yako, alafu ndio uende kwa adui. Kama tu jirani yako ambaye sio adui haumpendi, je adui? Huwezi. Huwezi. Kwa chakula cha watoto kwanza, alafu ndio baadaye kiende kwa wengine. Unajishughulisha na kwako. Mungu amekupa taasisi, shughulika na taasisi yako, achana na taasisi za watu wengine. Amekupa kampuni, shughulika na kampuni yako. Mungu amekufanya umekuwa hapa, umekuwa katika nchi ya Hapa Tanzania, shughulika na nchi yako, achana na Wakenya, achana na Waganda. Anza kwanza kwako nyumbani. Unafikiria kwenda ulimwenguni huko, mimi ni mtu mkubwa sana. Leo hii unamkuta mchungaji hajawa hata wa kitaifa, alafu eti anahubiri kwa Kiingereza. Unapeleka wapi hiyo lugha? Fanya kwanza hapa Bongo kwanza, Tanzania hapa. Maliza kwanza pakae sawa sawa, huo ushainua mpaka na watumishi, ndio uende kimataifa sasa huko. Uanze kuhubiri kwa lugha nyingine. Kuna kanisa moja pale Dar mwaka wa 2002, no, 2012, 2013. Liko pale maeneo ya Upanga hivi. Watu walikuwa na maombi ya kuomba kuhusu kanisa lijae. Kabisa, wakawa wameweka na mlima wa kupanda. Kwamba mlima huu ni mkali lakini tutauvuka. Kosa ambalo walikuwa wakilifanya na limewakosti na walikuwa hawalioni, na bahati nzuri mimi nililiona, alafu nikazungumza, wakanidharau. Ile shida yani ili watafuna vibaya mno. Niliwaambia hivi, ni kweli Mungu amewajalia mali, mmejenga kanisa zuri kabisa, wameweka ibada ya kwanza ya Kiingereza, ya pili ya Kiswahili, alafu ya tatu nafikiri ya Kifaransa, kama hivyo ndio yale. Makosa walikuwa wanayafanya, wameacha kushughulikia domaini. Domaini ya kwanza ya kiibada inasema hivi ni ya Kiingereza. Kwa hiyo kule kusifu kwao Kiingereza, kuabudu Kiingereza, neno Kiingereza, sadaka, yani programu nzima ya kwanza ni Kiingereza. Na kweli ya kwanza fanya vizuri. Njoo ya pili. Ya pili ni ya Waswahili, wakina sisi ambao hatujui Kiingereza, tunajua Kiswahili typical. Sasa eti ibada ya Kiswahili wanachanganya hapo. Kiswahili Kiingereza, ibada ile ili go down, ilikwenda chini. Mimi mwenyewe pale nilishindwa kukaa. Nimeenda kanisani nisifu kwa Kiswahili, maana najua kuna Kiingereza. Mimi sijui Kiingereza, sijui English. Nimekuja kwenye domain yangu ya Kiswahili kuanzia saa 3 ile. Ili sasa nisifu mwenyewe kwa Kiswahili, niabudu, nisali kwa Kiswahili, wanachanganya. Eti kuna mfasiri hapa. Kiingereza Kiswahili iliua ile ibada, ilikufa, ili go down. Kwa nini? Wamechanganya domain. Domain ya Kiswahili ilitakiwa programu zote za ile ibada ziendeshwe Kiswahili. Kuanzia shukurani, kuanzia sifa, kuanzia kuabudu, sadaka, neno, kila kitu ni full Kiswahili. Why? Ndio domain yake hiyo. Waliomba sana. Walikemea pepo sana. Alafu mimi kabisa nimekaa nao nawaangalia hivi, hao wataomba hapa kile Mungu afanye. Kwani domain hii mbaya. Kipindi cha askofu yule marehemu. Domain hii mbaya, mbovu hii. Kinachoua hapa, lugha imefukuza watu. Kiingereza kimetimua watu. Kwa nini? Sasa wangejua ile, wangepokea ule ushauri wangu, wakafanyia kazi. Walisugua pale nafikiri miaka sijui ngapi. Mpaka na mimi nikaamua kuishia pale. Nika left. Kaondoka zangu kaona sasa ujinga huu. Shughulika na domain yako. Naomba nimalizie mfano wa mwisho wa kwenye siasa ili unielewe, kwa sababu najua kuna wengine hapa nikiongea tu kibibilia hawatanielewa. Wengine nikiongea kidhehebu ndio wananielewa. Wengine nikiongea kisiasa ndio wananielewa. Naomba nimalizie na mfano mmoja wa siasa. Kwa mfano, juzi hapa tumeona nani huyu mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Mbowe ameenda kufanya reconciliation pamoja na rais wetu wa nchi Mama Samia pale. Kiuhalisia ukiangalia kwa Chadema ile wamepoteza. Wamepoteza. Kwa hichi kipindi watakuwa na nguvu nyingi, lakini wamepoteza. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yule baba atakiwa ashughulike na chama chake. Atakiwa ashughulike na chama chake. Yule baba kiukweli ukimsikiliza anasema hivi kwamba hata Mandela aliwekwa ndani huku wanafanya reconciliation, wanafanya upatanisho, wanafanya mapatano. Lakini situation ya Mandela na ya kwake tofauti. Mandela wanafanya reconciliation ya kupewa nchi, akabidhiwe nchi. Wewe unafanya ya uchaguzi. Makosa. Makosa yale. Sasa ukiangalia leo hii, angalia leo hii tayari kile chama kina kama mpasuko fulani hivi. Kuna watu wanasema mwenyekiti amepewa asali.
Which is not true. Lakini angalia mambo yameanza kuharibika. Kwa sababu gani? Makosa. Yeye anatakiwa kama ndani akae tu, yani akae tu ndani hata ni miaka 10 akae tu, akae. Hata kama imetokea amehukumiwa akae gerezani maisha, angekubali tu. Kuna siku Mungu angemtoa huko. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Kuna siku tu Mungu angemfanyia haki. Akatoka tu. Ile kitendo ile ndio imekwenda kuua Chadema ile. Ile ndio ambayo inakwenda kumaliza. Sasa kama wana akili, jambo la kwanza sasa hivi wabadilishe mwenyekiti haraka iwezekanavyo, immediately. Kwa sababu mambo yanapozidi kwenda hivi, huu inakwenda kuwapasua immediately. Yeye ameshafanya upatanisho, kamaliza, aachie ngazi, wampe mwenyekiti mwingine pale. Ndio Chadema itakuwa na nguvu nyingi sana. Lakini wakiendelea vile vile na huyu mzee, tuko hapa. Tuko leo hapa hivi. Tuangalie pia historia yao ya mwaka 2015. Kosa walilofanya, wamemchukua mtu wa domain nyingine wakamuingiza huku, alafu wakampa usinia. Nini imetokea leo hii? Chukua watu wa huku, ingiza huku, wakapewa usinia. Nini imetokea? Collapse kabisa. Kwa hiyo hebu nimalizie tu hivi. Hakikisha unashughulika na utawala wako. Shughulika na kile unachokimiliki. Usishughulike hata na kile ambacho kinakuhusu. Shughulika na unavyomiliki. Kuna mengine yanakuhusu lakini si ya kwako, yaache, yanakuhusu. Mfano mimi leo hii niko hapa Tanzania. Kuna mambo kweli yananihusu lakini si yangu. Anatakiwa aende mtu mwingine akashughulikie, ila si mimi. Kuna mambo mimi kwangu kabisa yananihusu lakini sina umiliki nao, sina ubinafsi nao, sio ya kwangu na yananihusu. Kwa mfano, amani ya nchi, amani ya nchi inamhusu kila mtu, mpaka na mimi, kila mchungaji, kila dhehebu, kila dini. Amani ya nchi inamhusu. Lakini wanaohusika kutengeneza amani sio mimi. Sio mimi kama raia. Yaani ukiwa raia sio, kwa mfano mimi kama ni kiongozi wa hii, kiongozi wa taasisi hii, maana yake amani inanihusu na ni ya kwangu. Kwa mfano mimi leo hii naongea hapa, mimi ni mwenyekiti wa huduma ya Kristo, mwenyekiti wa dhehebu hili la huduma ya Kristo, kwa maana ya kwenye amani ya nchi, na mimi ni mojawapo kati ya mjumbe. Kwa hiyo amani inanihusu na ni ya kwangu, kwa hiyo lazima nishughulikie. Raia mwingine huko hapaswi kushughulikia, hapaswi kuandamana, hapaswi naandamana sijui, hapana. Jambo hilo ni la kwangu mimi, niachieni mimi, maana mimi mmeniamini. Kwa hiyo mimi ndio nitakaloshughulikia. Kwa hiyo hawa inawahusu, lakini wao si watendaji. Mtendaji ni mimi. Haleluya. Au sasa na raia wa nchi na askari, wenye kuleta amani ya nchi ni maaskari pamoja na uongozi wote wa nchi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanakuhusu lakini si ya kwako kuyamiliki, na yanakuhusu, yaache. Wale ambao ndio ya kwao washughulike. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba leo niishie hapa basi, tukutane katika hatua ya 9 ya maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na wiki njema. Mungu akubariki mpaka tena siku nyingine tutakapokutana katika hatua 9. Barikiwe. Amen.